Katika watu ambao wamekuwa na subra, anataja Allah waja ambao aliwatahini wakawa na subra, basi ni hawa ambao tunaendelea kutaja. Wallati ahsanat farjaha, na yule mwanamke ambaye alihifadhi tupu yake, na yeye ni katika mtu ambaye alikutwa na mengi, lakini akawa ni mvumilivu, hakukufuru kwa Mola wake. Fanafakhna fiha min ruhina, tukapuliza fiha, katika tumbo lake au katika fuko lake la uzazi, min ruhina, tukapuliza roho yetu ambaye ni Isa mwana wa Maryamu. Wajaalnaha, na tukamfanya yeye huyo mwanamke huyo aliyehifadhi tupu yake, ambaye anakusudiwa Maryamu hapa, wabnaha, na mwanawe ambaye ni Isa alayhi salam, tuliwafanya wawili hawa kuwa ayatan lilalamina, kuwa ni dalili na alama inayoonyesha uwezo wa Allah kwa walimwengu wote, wajue kwamba Allah ana uwezo, hakuna kimshindacho, kwa kile kitendo ambacho kakifanya kwao, kwamba kumleta Isa kwa kupitia mama tu, tena ambaye hajaingiliwa, jambo ambalo si mazoea na si kawaida ya uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amefanya kitu ambacho kinyume na ada, kinyume na mazoea na kawaida. Inavyozoeleka mtoto apatikane, lazima kupatikane maingiliano baina ya mwanamke na mwanamume. Sasa huyu kamleta akiwa huyu Mariamu hajaingiliwa kabisa, kamleta kwa njia ya mama tu pasi na baba, kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa. Huku nyuma kaonyesha uwezo wake kwa Zakaria, kwamba Zakaria alifika pahala umri umekuwa mwingi, hajapata mtoto, na mke wake ni tasa, yeye kishakuwa mzee. Akamuomba Mola wake. Allah hakushindwa kumtoa mtoto eti kwa sababu yeye ni mzee sana, eti kwa sababu mke wake pia ni kizee tena tasa. Alimtoa mtoto akiitwa Yahya. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha uweza wake kwamba pia wallati ahsanat farjaha, hata kwa yule ambaye alihifadhi utupu wake, maana yake Mariamu, na yeye ni katika mvumilivu mkubwa sana. Fanafakhna fiha, tukapuliza katika tumbo lake, min ruhina, roho yetu, kwa maana Isa alayhi salam. Wajaalnaha, na tukamfanya yeye Mariamu wabnaha, na mwanawe ambaye ni Isa, ayatan lilalamina, kuwafanya kuwa ni aya, ni dalili, ni alama ya kuonyesha nguvu na uweza wa Allah kwa walimwengu wote. Habari yake hii nafikiri tuliipita hapa kwa urefu tuliposoma suratu Maryam, tulishasoma huko nyuma Maryam. Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam, kitaka kujua yaliyomkuta na yeye akawa ni mvumilivu mpaka anatajwa miongoni mwa wavumilivu. Allah anasema mtaje katika kitabu hichi Mariamu pia, idh intabadat min ahliha makanan sharqia, pale alipoondoka akajitenga na watu wake, akenda upande wa mashariki. Alikuwa hataki kabisa kuishi na watu kwa sababu anataka kujitenga ili afanye ibada. Kenda upande wa mashariki kujitenga, wanasema riadha. Fatakhadhat min dunihim hijaba, akajiwekea uzio, akajitengenezea uzio, akae mule afanye ibada. Allah anasema fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea roho wetu mtakatifu, yani Jibril alayhi salam. Fatamathala laha basharan sawia, akajifananisha na mwanamme kijana aliyetimia, yuko sawa.
Mariamu alipoona kwamba mimi nimejitenga, nimejileta huku, nimejizungurushia uzio, nakaa nafanya ibada, tena mwanamme kaja shababi kabisa. Qalat, akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi nimeyakimbia hayo, najilinda na mwingi wa kwa mwingi wa rehema, na wewe ikiwa wewe ni mcha Mungu wa muogopa Allah, na kuomba tafuta njia uondoke hapa, hapa kufai. Mimi ni mwanamke, nimejitengenezea uzio na kaa peke yangu, wewe unakuja kufanya nini? Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ikiwa wewe ni taqi kweli wamuogopa Allah, basi naomba uondoke. Qala, akamwambia innama ana rasulu rabbiki, mimi siwezi nikaondoka kwa sababu mimi ni mjumbe, nimetumwa na Mola wako, na kazi niliyotumiwa li ahabalaki ghulaman zakia, nikupatie mtoto mtakasifu sana. Mariamu anashangaa. Kala, akasema anna yakunu li ghulam, nampataje kwanza? Nampataje mtoto? Walam yamsasni bashar, sijaguswa, manake sijaingiliwa mimi na mwanadamu. Walam aku baghia, na mimi si changu doa kwamba labda nitafanya zina nayo, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Akamwambia kadhalika, hivyo hivyo, hujaingiliwa, si changu doa, lakini utapata mtoto. Qala rabbuki, achasema Mola wako, na Mola wako akisema ndo kasema. Kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinu, yanasema wewe kukupa mtoto hali ya kuwa hujaingiliwa si changu doa, kwake ni jepesi hilo, wala sio zito. Huwa alayya hayyin, sema kwake ni jepesi. Walinajalahu aya, anasema pia anataka afanye tendo hili iwe ni dalili ya kuonyesha uweza wake. Wakana amra maqdiya, na jambo tayari lishahukumiwa. Basi akapuliziwa. Sayyidina Jibril sala akampulizia, inasemekana alimpulizia ubavuni, wengine sema alipuliza kwa pani, wengine kuna riwaya tofauti tofauti. Kapuliziwa, fahamalatu, kabeba ujauzito. Sasa hapo ndio kazi ilianza. Subra hapo ndio ilihitajika hapo, kwamba wewe ni ukhty majuba kwa leo naambiwa nikabu kwenda mbele, halafu hauna mume, eti ukhty umekimbia mtaani unkwenda kujitenga huko eti ufanye ibada, sasa una mimba. Hapo yalianza ya kuanza. Ifikirie hiyo hali. Waliosema wakasema tu kwamba ah, bwana kumbe huyo sio ukhty bwana, alijitenga kwa kwenda kufanya yake, ana ujauzito. Akiulizwa jawabu hana. Umepataje ujauzito huu? Na nani atamuelewa katika mazingira kama nani atamuelewa? Hata kama wewe unaojifanya sasa hivi ndio tunasoma hapa, ingekuwa ni wewe halafu ana ujauzito hana mume, akwambie mie sijazini, ungemuelewa kweli? Kwa hiyo hakueleweka. Kwa kuwa hakueleweka, jamii yote ilimtenga kumuona mwanamke muovu mbaya, palimshinda kukaa katika mji. Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya, alibeba ujauzito, ilibidi aondoke aende pahala mbali, akaishi huko peke yake, huko majangwani, akaishi huko, akalea ujauzito peke yake huko mpaka siku imefika, faajaha almakhadh, baada ya mimba kukamilika, ukamjia makhadhu, mauchungu yamekuja kwa jamu, mauchungu sio uchungu kwa sababu si maskhara. Mwanamke ambaye ashaingiliwa na watoto na watu hufanya nini, wengine hufanya shere, wakaambia pia hutengeneza na njia, si ndio? Watu Wazima nyote mshafahamiana, yani tayari keshaingiliwa na kila baada ya siku njia yatengenezwa, greda linapita linaondoa mashimo kwa ajili ya maandalizi ya mtoto akija akitoka, yani njia iwe iko vizuri, na siku ya kuzaa uchungu ukija inakuwa shughuli. Wengine huadhini wala hawaswali. Ukienda kule leba utawasikia wengine wanaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, na huyu tayari njia ishatengenezwa mara chungu mzima. Sasa huyu yeye mwari hajawahi kuingiliwa, halafu atoke mtoto na bichwa kubwa. Mtanisamehe kidogo, mwari kile kiungo ambacho kimeumbwa kwa ajili ya kupita pale, si mwanielewa? Basi huwa shughuli pengine kwa siku ya kwanza na ya pili na ya tatu, na hakifiki kama kichwa cha mtu. Hakuna mtu ana kiungo kama kichwa cha mtoto, sio kweli. Na inakuwa shida kwa siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne pengine. Sasa huyu hajawahi kabisa kuingiliwa, maanake kama watengeza njia, yeye kwake njia haijawahi kutengezwa, insahauliwa kabisa. Sasa mtoto apite hapo na njia hakuna. Kwa hiyo sio uchungu, mauchungu hayo. Tena imemjia, hayuko hospitali ya wapi wala wapi, hakuna nesi, hakuna yoyote, yuko peke yake. Faajaa almakhadhu ila jidhi nakhlati, uchungu mauchungu yakamjia akiwa chini ya shina la mtende. Qalat, alisema ya rabbi mitu kabla hadha, aliomba kufa. Ya Rabbi, bora niuwe kabisa kabla ya haya. Kwanza anafikiria mauchungu yamejaa mawili, kwanza uchungu wa maumivu wa kujifungua, lakini pia na uchungu kwamba mimi huko nyumbani nishakimbia, halafu najifungua na mtoto, mtoto namleaje huyu katika hali ya kuonyeshewa vidole. Mitu kabla hadha, bora tuchukua roho yako kabla ya haya. Wa kuntu nasiyan mansia, niwe nimesahauliwa kabisa, watu wasahau kabisa kwamba kuna mtu akiitwa Mariamu. Ndio akajifungua chini ya gogo la mtende. Alipokusha kujifungua anasikitika, anaomba mauti. Allah asema fanadaha man tahtiha, akanadi yule aliyoko chini yake, nicho kitoto chenyewe baada ya kushakuzaliwa nya, inamwambia mamake, alla tahzani, mama usihuzunike, usihuzunike mama. Kwanza kad jaala rabbuki tahtaki saria, Mola wako amejalia hapa chini yako kuna kimto kakitengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Kimto hichi kimekufa masudi kwa lengo la kwamba upate ukoge, mwili uje vizuri, lakini upate kunywa. Wahuzi ilaiki bidhi nakhla, jitikisie hilo gogo la mtende, tusakita alaiki rutaban jania, zitakudondokea tende koroma tamu sana. Fakuli, kula hizo tende, washrabi, na kunywa hayo maji katika huo mto. Wakari aina, hebu tuliza jicho lako mama, kitoto kidogo kinamwambia. Ye baada ya kufikiria mtoto namleaje, nitakuwa vipi mitaani, nitaonyeshewa vidole, naambia acha huzuni. Fa imma tarayinna min albashari ahada, ukikutana na binadamu yoyote, we kama waogopa maswali, niachie mimi tajibu. Fakuli, we atakaye kuuliza we mwambie tu inni nadhartu lirrahmani sauma, muashirie kwamba mimi nimeweka nadhiri kwa Mungu wa rehema, nimefunga, sio funga ya siamu ya Ramadhani, falan ukallima alyawma insiya, leo nimejizuia sisemi na mtu. Ungemuelewa pia na hapo. Yaani ushajizaa mtoto wa peke yako, leo tukikuuliza utaambia umfunga, umfunga nini we? Umfunga au huna jawabu? Ndio maana yake. Allah anasema faatat bihi qaumaha tahmilu, kapata moyo kidogo, lakini keshasumbuka sana, akabeba mwanawe akaenda kwa watu wake, karudi mtaani.
Kila alipokuwa anapita, kalu, wanasema ya Maryam, we Mariamu, ma kana abuki mraa sawi, baba yako hakuwa mtu muovu, we unrithi wapi hili jambo? Wa ma kanat ummuki baghia, na mama yako hakuwa changudoa, we umerithi wapi? Umeleta jambo baya sana Mariamu. Mariamu fa asharat ilayhi, akamwambia leo nazipu mdomoni mwangu, muulizeni huyo jamaa atajibu. Qalu, wakauliza kwa kusema, Mariamu, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, twamuulizaje yule ambaye fil mahdi yuko kwenye beleko, kwenye lile bibisho, ndio kwanza mtoto wa kufunikwa bibisho, sabia kidogo kichanga sana, kitatwambia nini? Kitasema nini hichi? Hata hakijasubiri kikaulizwa, ikasema qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Akasema mimi ni mja wa Allah, ana abdullah, mimi ni mja wa Allah. Atani alkitaba, kanipa kitabu hapo ulipo tena, wajaalani nabia, na amenifanya mimi kuwa ni nabii. Watu wanashangaa. Wajaalani mubaraka, na kanifanya mimi ni mbarikiwa, aina ma kuntu, popote nitapokuwa. Lakini pia waausani bisalati wa zakati, kanihusia mimi Mola wangu kuswali na kutoa zaka, ma dumtu haya, muda wote nitakaokuwa hai. Wa barran biwalidati, na pia kanihusia kumfanyia wema mzazi wangu. Walam yajalni jabbaran shaqiya, hakunijalia mimi Mola wangu kuwa jabari kwa mzazi wangu, shakia muovu. Siko hivyo tena. Wassalamu alayya, amani kwangu, yauma ulitu, tokea siku niliyozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakufa, wa yauma ubathu hayya, na siku nitakapofufuliwa nikiwa hai. Allah anasema dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndo Isa mwenyewe mwana wa Maryam, alladhi ambaye nyinyi tamtaruna, ndio mnazozana, mnaleteana shida kuhusu, ndio huyo. Kwa ufupi, Mariamu alikumbana na shida kubwa, lakini akavumilia. Ingekuwa wewe na mimi unasingiziwa zinaa, hali ya kuwa jambo hilo huko nalo, halafu ukasingiziwa kama vile alivyosingiziwa Mariamu, ungeshampiga mtu, ushapigana na watu. Na kama hukupigana ungalikuwa kushatoleana maneno na watu kutukanana. Hii ni mitihani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini waja wake wema. Jamani, na hakuna dhambi mbaya katika dhambi mbaya ukiacha shirki kuliko dhambi ya kumsingizia mtu zina. Na ndiyo maana Mtume sallam akaditia katika orodha ya saba al-maubiqati, katika madhambi saba yenye kumuangamiza mtu, basi limo wa rami wa kadhfi al-muhsanati al-ghafilati, kuwasingizia watu ambao wako mbali kabisa, wamejikinga na hilo jambo, wameghafilika, hawana habari na jambo la zinaa, ukamtupia kosa la zinaa ni kubwa sana. Na katika historia walisingiziwa wengi katika watu waliokuwa wakubwa sana kana watu wenye heshima zao katika dini, kama tumeona mama Mariamu. Na Allah aliwasafisha kwa kuwasemesha watoto wadogo. Mariamu kama tunavyoona alisafishwa na Allah kwa mtoto mdogo ambaye si wa kusema, alisema kumtakasa kwamba sio mzinifu, na wakajua kwamba kweli Mariamu kumbe si mzinifu.
Kosa la zinaa. Lakini kuna sahibi Juraiji, mshaye kumsoma bila shaka hapa. Juraiji na yeye alisingiziwa zinaa vile vile, akasemeshwa mtoto mdogo kumtakasa. Lakini na Yusuf alayhi salam, kama kumbuka, ni alisingiziwa kambaka bosi wake kafanya zinaa, na bosi mwenyewe ndio mshadidiaji, wewe umenifanyia utovu wa adabu alafu unakataa. Allah asema washahida shahidu min ahliha, akatoa ushahidi tena katika watu wa mwanamke, kitoto cha mwana cha upande wa kwao kidogo sana, kikasema in kana qamisuhu qudda min qubuli, ikiwa kanzu yake inchanika mbele, fasadaqat, basi huyo mama asema kweli, yeye ndo kabakwa. Kwa sababu kimantiki ndivyo inavyoonyesha, ikiwa yeye mbakaji halafu huyo ambapo tu hataki, na maana atakuwa vuta nkuvute, atachana mbele. Lakini wa in kanat qamisu qudda min duburi fakadhabat wa huwa min as-sadiqin, ikiwa imechanika nyuma kanzu yake, huyo mama muongo, kwa sababu inaonekana kwamba huyu alikuwa anakimbia, yeye ndo anavuta. Allah anasema falamma raa qamisahu qudda min duburi, mfalme alipoona kanzu ya Yusufu imechanika nyuma, qala, akasema hadha min kaidikunna, hivi ni vitimbi vyenu nyinyi kina mama, inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu vikubwa sana nyinyi. Yusufu we, aridhan hadha, hili jambo lipuuzilie mbali, usilitaje aibu. Wastaghfiri li dhambiki, akamwambia na wewe mke wangu, nataka ulete msamaha kwa Mola wako. Lakini watoto wadogo wanasemeshwa. Nyie na wewe tukisingiziwa leo kutasemeshwa mtoto mdogo, itabidi ubebe tu. Mama Aisha radhiallahu anha pia alisingiziwa hilo jambo. Yaani wanasema Waswahili kwa leo wanakuambia wanapiga pentagoni, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alimsafisha. Yeye hakumsemesha mtoto mdogo, lakini alimsafisha mwenyewe kwa kuteremsha Suratun Nur. Allah akasema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum iktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu lahu adhabun adhim. Sema innal ladhina ja'u bil ifki, hakika wale waliokuja na uvundo huu, waliokuja na uongo huu, usbatun minkum, ni kikundi kutokana na nyinyi nyinyi wenyewe, wala si wa mbali. Lakini Allah akawaambia waliosingiziwa, la tahsabuhu sharran lakum, msidhani kuwa ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum. Anapokusingizia mtu jambo huna, anakuepusha na mengi, anakubebea mengi. Kwa hiyo usidhani ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum. Kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum, kila mmoja katika hao waliobeba na hivi unayo, sina, una kifua, kwani anacho nyuma na mbele, ndio maana akakohoa eti. Basi maktasaba min al-ithmi, kila mmoja ana alichokichuma katika madhambi. Walladhi tawalla kibrahu, na yule aliyesimamia jambo hili kwa ukubwa wake, yule aliyelishikia kengele na kulisambaza, lahu adhabun alim. Laula idh sami'tumuhu, sallallahu alaihi, kwa nini nyinyi waumini muliposikia habari kama hiyo, dhanna almu'minuna walmu'minati, wasingedhani waumini wa kiume na wa kike kuwadhania wenzi wao khaira, kumzania khairi. Wakalu, na wakasema moja kwa moja, hadha ifkun mubin, huu ni uongo, tunapewa unabeba kweli, na wewe unarusha unasambaza. Kama utaposambaza ndivyo unavobeba mzigo. Kwa ni katika saba al-mawbiqat. Anasema wallati ahsanat farjaha, na yule ambaye alihifadhi utupu wake akawa hakufanya mambo ya zinaa, fanafakhna fiha min ruhina, tukapuliza katika tumbo lake, katika fuko lake, min ruhina, roho yetu, wajaalnaha wabnaha, Tukamjalia yeye na mwanawe ayatan lilalamina, kuwa ni dalili na alama inayoonyesha uweza wa Allah lilalamina, kwa walimwengu wote. Anasema wadhkuru ayuha rasul, hebu kumbuka nataja ewe mtume, kisa cha Maryam, kitaje kisa cha Maryamu alayhi, imeandikwa alayhi salamu allati, ambaye swanati farjaha, alihifadhi tupu yake, mina zina, alihifadhi kutokana na zina. Fa arsala Allahu ilaiha, akapeleka Allah kwa mwanamke huyo Jibril, akampeleka Jibril alayhi salam. Fanafakha fiha, akapuliza ndani yake. Fahasalati biisa, fahamalati ndio basi akabeba kumbeba Isa alayhi salam. Wakanat hiya, jamaa sioni uzuri siku hizi, na akawa yeye huyo mama huyo Mariamu, wabnaha, na mwanawe Isa ambaye ni Isa, wakawa alamatan linnasi, ni alama kwa watu inayoashiria nini? Ala qudrati llahi, juu ya uweza wa Allah, wa annahu, na kwamba Allah la yu'jizuhu shay'un, hashindwi na chochote, haithu, pale ambapo khalaqahu, amemuumba yeye, min ghairi abi, pasi na baba. Hii inaonyesha kwamba Allah hashindwi na kitu. Wadhkuru ayuha rasul, taja ewe mtume, kisa cha Maryam, kisa cha Maryamu alayhi salam, allati, ambaye swanati farjaha, alihifadhi farji yake, tupu yake, mina zina, alihifadhi kutokana na zina. Fa arsala Allahu ilaiha, akampelekea Allah kwake yeye Jibril, akampeleka Jibril alayhi salam. Fanafakha fiha, akampulizia ndani yake. Fahamalat biisa, akabeba ujauzito wa Isa alayhi salam. Wakanat hiya, akawa yeye wabnaha, na mwanawe Isa, alamatan linnasi, ni alama kwa watu inayomaanisha nini? Ala qudratillahi, juu ya uweza wa Allah. Wa annahu, na kwamba Allah la yujizuhu shay'un, hashindwi na chochote. Kivipi? Haithu khalaqahu min ghairi abi, pale ambapo kamuumba Isa pasi na baba. Hiyo ni alama ina kwamba Allah hashindwi na lolote atakalo. Inna hadhihi ummatukum, hakika huu umma wenu, ummatan wahida, ni umma ambao mmoja wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana rabbukum, na mimi ndiyo Mola wenu, faabuduni, niabuduni mimi, acheni mambo ya kuabudu wengine. Inna hadhihi ummatukum, hakika huu umma wenu, ummatan wahida, ni umma wenye kupwekesha Allah, ni mmoja tu. Wa ana rabbukum, na Mola wenu ndio mimi Mola wenu mmoja, faabuduni, niabuduni mimi peke yangu. Inna hadhihi ummatukum, hakika huu umma wenu, umati wenu, ayuha nnasu, enyi watu, millatan wahida, ni mila moja, wa hiya tauhidi, na mila yenyewe ni ya kumpwekesha Allah. Alladhi, upwekeshaji ambao huwa dinul islami, ndiyo dini ya Kiislamu ilivyo. Wa ana rabbukum, na mimi ndiyo muumba wenu. Fa akhlisu alibada, kwa hiyo nitakasieni ibada peke yangu, li kwangu, wahdi, peke yangu. Inna hadhi ummatukum, hakika huu umma wenu, ayuha nnasu, enyi watu, millatan wahidatan, ni mila moja, wa hiya tauhid, ambayo ni kumpwekesha Allah. Alladhi, umma, mila ambayo huwa dinu lislami, ni dini ya Kiislamu. Wa ana rabbukum, na mimi ndiyo muumba wenu, mola wenu. Fa akhlisu alibada, kwa hiyo takaseni ibada li kwangu, wahdi, peke yangu, sitakase kwa wengine. Lakini pamoja na yote hayo, watakatau amrahum, wakakatakata mambo yao. Huyu akenda huku kaabudu chengine, huyu kenda huku kaabudu chengine, huyu kaabudu hichi. Pamoja na kwamba wamepewa nasaha kwamba wao ni watu wa moja, mila moja, wana mola mmoja, fatakatau amrahum, basi wakakatana katana mambo yao, kila mmoja na chake. Huyu anaabudia sanamu, huyu anaabudia Allah, huyu anaabudia Allah anafanya na ushirikina, mwingine, yani tofauti tofauti. Bainahum kullun, Kila mmoja katika hao ilaina rajiuna, kwetu watarejea. Kwa hiyo Allah atarejesha kwake, watakwenda kuhukumiwa. Watakatau amrahum, wakakatana katana kwenye mambo, yani wakatofautiana, bainahum, baina yao, kullun, kila mmoja, ilaina, kwetu, rajiuna, watarejea kwetu. Anasema watafarraqa annasu, wakafarikiana watu, fasara minhum, wakawa miongoni mwao almuwahidu, wenye kumpwekesha Allah, walmushriku, wengine wenye kumshirikisha, walkafiru, wengine makafiri kabisa wenye kumkufuru, walmu'min, wengine wanamuamini. Wa kullun haulai, na wote hawa almutafarriqina, waliofarikiana, ilaina wahdana, kwetu peke yetu, rajiuna, watarejewa yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fanujazihim, tutawalipa ala a'malihim, juu ya matendo yao. Watafaraka nnasu, wakatafautiana watu, fasara minhum, wakawa miongoni mwao almuwahidu, wenye kumpwekesha Allah, walmushriku, wengine wenye kumshirikisha, walkafir, wengine wenye kumkataa na kumkufuru, walmu'min, wengine wamemwamini. Wa kullun haulai, na wote hawa almutafarriqina, wenye kufarikiana, ilaina wahdana, kwetu peke yetu, rajiuna, watarejea yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Watakaporejea, fanujazihim, tutawalipa ala amalihim, juu ya matendo yao. Faman yamal min as-salihati, basi yoyote atakayefanya vyema, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni muislamu, ni muumini, basi fala kufrana lisai, sisi hatukatai matendo yake, juhudi zake hatutozikataa. Fala kufrana, hatutokataa lisaihi, juhudi zake hatutozikataa, tutazilipa. Wa inna lahu, na hakika sisi kwake katibuna, tutaandika kila jambo lake, tunaandika, hakupotei kitu. Faman ya'mal min as-salihati, basi yoyote atakayefanya wema, wa huwa mu'minu, sharti awe kafanya akiwa ni muumini, basi fala kufurana lisaihi, hatutokataa sisi juhudi zake hizo. Wa inna lahu katibuna, na hakika sisi kwa tunaandika, tutamwandikia tu. Asema faman amila minhum, atakayefanya miongoni mwao al-a'mala salihati, matendo mema, wa huwa mu'minun billah, hali ya kuwa amemuamini Allah, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho, fala juhuda liamalihi, sisi hatupingi matendo yake hayo salihi mema, hatutoyapinga kuyakataa. Bali yashkuru Allah, bali atayalipa Allah, bali yashkuru Allah, bali atayatolea Allah, lahu, kwake yeye, thawabahu, malipo yake. Tena fayudhaifahu, ataongeza lahu, kumuongezea yeye. Wayajiduhu fi kitabin, na atayakuta matendo kwenye kitabu amalihi cha matendo yake, yauma yubathu, siku atakapofufuliwa atayakuta. Fayasurru bihi, atafurahia kwa matendo yake haya. Allah tujalie. Faman amila minhum, atakayefanya miongoni mwao al-amala salihati, matendo mema, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni muumini, ameamini billahi, kumwamini Allah, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na ameamini siku ya mwisho, fala juhuda liamalihi, hatutozikataa sisi amali zake salihi, zile njema hatuzikatai, madhali alikuwa ni muumini. Bali yashkuru Allah, bali atazipa Allah matendo lahu, matendo hayo kwake, atazipa thawabahu, atazipa malipo yake, thawabu zake. Fayudhaifahu lahu, na atamuongezea yeye thawabu hizo. Wayajiduhu fi kitabi amalihi, na atakuta matendo hayo kwenye kitabu cha matendo yake. Yauma yubathu, siku atakapofufuliwa. Fayasurru bihi, atafurahia mwenyewe matendo yake, kwa sababu kafanya mazuri na yameongezewa zaidi malipo. Wa haramun, na ni haramu, ala qaryatin, kwa mji wowote, ahlaknaha, ambao tumeshauangamiza, annahum, tukishaangamiza basi hakika watu hao la yarjiuna, hakuna kurudi tena duniani, Hakuna kurudi tena. Hapa kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni hiyo, Allah anasema wa haramun, ni haramu ala qaryatin, kwa mji wowote, ahlaknaha, ambao tumeuangamiza. Tukishaangamiza, haramu. Haramu nini? Kurudi duniani. Annahum, kwamba watu hao ni kwamba la yarjiuna, hawarudi tena duniani mpaka kiyama kitaisha. Hiyo tafsiri moja, na hii wanasema wenyewe ndiyo tafsiri ambayo ina nguvu zaidi. Lakini iko tafsiri nyingine Ibn Abbas, na zote kafasiri Ibn Abbas, anasema kwamba wa haramun ala qaryatin, na ni haramu kwa mji wowote, ahalaknaha, ambao sisi tushaupangia kuangamiza. Na ukitajwa mji kuangamizwa, manake sio mji ni wale watu wa mji ambao ushapangiwa kuangamizwa kwa matendo yao. Annahum yarjiun, basi hao hawarudi, yani hawatubii hata siku moja, yani hawarudi kwa Mungu wao. Mshafahamu? Ndio manake ni sawa sawa na Ibilisi laanatullah alayhi. Inasemekana Nabii Musa alayhi salam, kwa sababu alikuwa mdadisi sana wa Allah subhanahu wa ta'ala, alimwambia Allah, ya Rabbi, kwa nini huyu Ibilisi umemlani na umemfungia toba? Akamwambia, huyo sijamfungia toba, huyo hatubii huyo. Mimi akitubia mbona namsamehe tu. Hebu mwambie lile ambalo nilimuamrisha akalifanye tu basi. Nilimuamrisha akamsujudia, basi aende pale kaburini angalau akasujudie. Alipoambiwa kama sikusujudia akiwa hai na kusujudia maiti mimi. Kwa maana Allah akishamhukumu mtu kwamba sasa huyu basi huyo hatubii hata siku moja, harudi tena kwa Mola, yani la yarjiuna, ni harudi kwa Mola wake kwa kutubia. Kwa hiyo haramun ala qarya, ni haramu kwa mji wowote, ahalaknaha, ambao tayari umeshathibitikiwa na kuangamizwa, annahum, hakika watu hao, la yarjiuna, hawarudi kwa Mola wao, yani kutubia. Tupo La yarjiuna, hawarudi. Anasema wa mustahilun, na ni muhali sana, ala ahli qaryatin, juu ya watu wa mji wowote, ahlaknaha, ambao tumeuangamiza, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru yake, haramu an yarji'u ila dunia, ni haramu kurudi duniani. Ukishapigwa kitu urudi tena duniani. Liyatubu, warudi duniani ili watubie. Watukbalu taubatuhu, na kukubaliwa toba yao, hicho kitu ni haramu, hakipo tena, kwa nafasi ushapoteza. Wa mustahilun, na ni muhali, ala ahli qarya, maanake haiwezekani tena kwa watu wa mji wowote ambao ahlaknaha, tumewaangamiza, bisababi kufriha, tumeangamiza kwa sababu ya kufuru zao. Haramu nini? An yarji'u ila dunia, ni haramu kurudi tena duniani, liyatubu, ili waje watubie, watukbalu taubatuhum, na kukubaliwa toba zao. Hicho kitu hakipo tena, hakipo, hawatatubia hata idha futihat Yajuju wa Majuju, yani mpaka kiyama kitasimama. Ndo manake Yajuju wa Majuju ni katika dalili za mwisho mwisho tena na kiyama Wakifunguliwa hao mpaka huko, manake mpaka kiyama, manake ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu hakuna toba tena baada ya nini? Baada ya kiyama. Hawatubii, hawarudi hata idha futihat Yajuju wa Majuju, hata wakifunguliwa hao Yajuju na Majuju wao hawarudi. Wahum, na hao Yajuju wa Majuju, min kulli hadabin yansilun, katika kila mlima watatiririka. Hawa jamaa tuliwapita kwenye Suratul Kahfi kule, kama kumbuka kisa chao, ambao hawa jamaa waharibifu ajabu.
ambao Nabii nani Dhulkarnaini alipokuwa akitembelea katika tawala zake akapewa mashtaka na hawa jamaa kwamba wanaleta vurugu katika nchi. Allah aliposema fa atba'a sababa, Dhulkarnaini akafuata sababu zake za maisha, akenda akafuata njia, hata idha balagha matli'a shams, si ndio? Mpaka alipofika huko machomozo ya jua, manake mashariki. Wanasema hawa wapo mashariki nini, kaskazini mashariki ya Asia. Tupo kaskazini mashariki ya Asia, ndiyo matli'a shamsi alikokwenda Dhulkarnaini. Akawakuta watu wakamwambia, ya Dhulkarnaini, inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardh, kuna hawa jamaa Yajuju wa Majuju wanaharibu sana, hawa jamaa wahuni hao, ubaya ubaya wasingiziwa. Tuko pamoja eh? Sijui nani panyarodi sijui Yaani kuna watu sijui hata wakoje, sijui na wale wanakuwa wana asili hiyo, samahanini kidogo. Yaani hao jamaa ni waharibifu ajabu. Kwa hiyo wakamwambia Juju wa Majuju, wanatuharibia, wanaharibu nchi. Je, tukulipe chochote utuwekee kizuizi hao mabwana wasiingie? Dhulkarnaini akawaambia, mimi sitaki mkilipo kwenu, ma atani Allahu khairu, ninachonipa Allah ni bora tu. Mimi ninachotaka ainuni biquwwatikum, ndio eh? Mimi nataka msaidie kinguvu zenu tu basi, sio mnilipe mimi. Atuni zubra alhadidi, leteni vipande vya vyuma. Basi akawaekea pale ukuta, wakazuia baina ya mlima na mlima, kazuia kwa mpaka leo wamefungiwa hapo, hao mabwana hawatoki. Lakini Allah kasema kwamba kuna siku atabomoa Allah mwenyewe huo ukuta, hao jamaa watatoka. Eh bwana, hao jamaa Masihi Dajjali yasingiziwa. Hao jamaa hao Masihi Dajjali yasingiziwa. Manake ukisoma historia ya Mtume sallam anasema Masihi Dajjali atakuja fanya vurugu kubwa, lakini mwisho wake atakuja Nabii Isa alayhi salam, atapambana naye na atamuua huyo. Tuko pamoja? Akishamuua sasa, Allah amwambia Isa, hey, kuna waja wangu na watoa na wafungulia, au jamaa huwezi kupambana nao, chukua watu wako wafiche kwenye mlima fulani. Masihi kapambana naye, bwana, huna uwezo, hakuna yote wa kuweza kupambana na hao. Kwa hiyo wafuasi hao ulionao wachukue wafiche. Nabii Isa atawachukua Waislamu wa wakati ule, atawaficha kwenye mlima na yeye mwenyewe atajificha, si maskhara hivyo vijamaa shekhe, wala sio ukasema ni majini, si majini eh? Hawa ni binadamu, ni watoto, ni wajukuu wa Nabii Nuhu alayhi salam, wametokana na mwanawe akiitwa Yafith. Ni makabila mawili haya, Yajuju na Majuju, wametokana na kizazi cha Yafith bin Nuh. Ataambiwa wafiche na atakwenda jificha kweli. Shekhe, wakiingia hao, na Allah anasema min kulli hadabin, kila kwenye mlima hao jamaa watatoka. Kwa hiyo kama na huku kwetu kuna kilima hicho hapo cha Mbungoni sijui na wapi cha Nyarugusu sijui wapi, watatoka humo mote, min kulli hadabi, isipokuwa kuna ile miji tu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaihifadhi kwa kupitia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maka na Madina. Sema kule Mtume kafanya kinga watokee. Wakija hawa wasema yansiluna, hiyo neno yansiluna maana shekhe wana spidi ya ajabu. Hawa wakiingia ni mauaji tu, mauaji kwenda mbele. Yaani shekhe, watafanya vurugu, watapiga, wakuchukue mali za watu, ndio wale ubaya ubaya, au sio? Wakikuta wa mali wachukua, wakikuta wanyama wachukua, wanapiga watu, wanapiga, wanaua watu, mpaka itafikia mauaji yakishakuwa mengi, watu wataamua wende wakajitie kwenye ngome, hakuna kutembea, ndio kama ile karantini eh? Kwa sababu ukitoka nje shekhe, ukikumbana nao shida.
Kwa hiyo watu watajitia kwenye ngome kwa kujificha na wao. Hapo Nabii Isa alayhi salam, kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallam, atakaa na waumini ambao watakuwa siku zile watamnyenyekea Mola wao kumuomba Allah awaepushe na hili jambo. Allah atawapelekea funza. Hawa hawauliwi na mtu, funza. Mafunza makubwa sana Allah atawapelekea, ndio yatawakamata, yawaingie, yawang'ate, wanakufilia mbali kwa mafunza hiyo. Lakini weshakufa. Lakini kabla ya kufa, pale watakapoona kwamba sasa kwenye mji kimya, wakitembea hawaoni mtu, kwa sababu watu wamejificha, watasema da, ardhini tushamaliza watu, sasa bado viumbe wa juu. Inua jamaa alipokuwa juu, bado viumbe wapi? Wa juu. Basi atachukua mmoja mkuki atie kwenye nini wake, arushe juu. Na Allah katika kuwatahini, ukirudi narudi na damu, asema tushampiga nao jamaa huko juu. Ndio Allah anawapelekea funza, wanauliwa na funza. Sasa hao waumini walio kwenye ngome zao, shekhe, watakaa humo mpaka katika hali ambayo wale weshakufa hawaamini roho zao kwamba huko nje kuna usalama, mpaka watajichokea wenyewe kukaa kwenye ngome. Wataambiana, jamani, hebu mmoja ajitolee muhanga atoke akaangalie, mbona kuna ukimya huko nje. Watoka
Kwa hiyo itakuwa kundi mbili hapo au kundi moja?
kundi mbili vipi?
Kundi moja Nabii Isa huko milimani na kundi moja ambayo amejifungia, au ndio hiyo hiyo?
Ndio hiyo hiyo milimani mpaka wanajificha, alafu wanaingia kwenye ngome zao. Tunaelewana eh? Atoke mmoja jamani, akaangalie mazingira huko nje yakoje. Kuna mmoja atajitolea, lakini ndio kishajitolea kufa yeye. Sema bwana, mimi nitakwenda, nimerudi sawa, sikurudi basi. Akitoka anakwenda kuta jamaa wamelala chali, ndio anakuja kuambia wenzake, jamani qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio jamaa wataanza kuchomoka tena, usalama upatikana. Badala ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala atapeleka ndege wakubwa wachukue hii mizoga, wanabeba kwenda kutupa anakokujua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kusafisha ni shida na uvundo unanuka, maana weshaozeana. Ndege watatolewa ndege na Allah subhanahu wa ta'ala, waje wabebe mizoga wapeleke pa kupeleka anakokupeleka Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Itabakia ardhi inanuka nuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah atanyesha mvua kwa muda wa siku 40 kuja kusafisha ardhi. Badala ya hapo watu watalima, wataneemeka kweli kweli. Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa manga moja watakula kikundi cha watu na hawamalizi, kwa neema ambayo italetwa. Neema hii maana yake ni ile kupuru watu wajisahau, Kwa watu watavutika na neema, watamsahau Allah. Hapo ndio kinakuja kusimama cha kusimama kiama. Kwa hiyo hii Dhulqarn hawa Yajuju wa Majuju kama ni dalili ya mwisho ya kiyama. Hawa jamaa hatari sana, wako kaskazini huko mwa Asia, wengine wanasema kaskazini mashariki mwa Asia, Sijui katika huko karibu na Turkistani huko, sijui karibu na wa Mongolia, Yaani wafanana fanana kidogo na wa Mongolia vituko vyao.